Makamu wa Rais amesema hayo wakati akizungumza na wananchi katika maeneo ya Msamvu mjini Morogoro akiwa njiani kuelekea mjini Dodoma, ambapo amesema migogoro hiyo imekuwa ikichafua sifa ya nchi.
Kuna waliokataa mifugo yao kutambuliwa, lakini nataka niliwekee nguvu hili. Nchi yetu ina sheria namba 12 ya 2012 ambayo inasema kabisa kwamba mifugo yote lazima itambuliwe ili tujue nani ana mifugo mingapi, nani ana mifugo mingapi, mifugo iko wapi ya nani na iko wapi ya nani. Lengo si kujua una mifugo mingapi tukunyang'anye, hapana. Lengo ni kujua nani anamiliki mifugo ile, na matatizo yanapotokea tunajua nani tumshike.
Mama Samia Suluhu Hassan amesema licha ya nchi kuhitaji kujikwamua kiuchumi, hawatokubali masharti yasiyoendana na sheria za nchi, ikiwemo ndoa za jinsia moja kwa nchi wahisani wanaotaka kusaidia, na kuahidi serikali itapambana kuhakikisha inainua uchumi wa nchi bila kusababisha athari kwa wananchi wake.
Tunatambua kwamba baadhi ya halmashauri zimekusanya utitiri wa makodi na matozo mengine kwa wananchi. Tutayakalia, tuangalie kodi zisizomana tutoe, tozo zisizomana tutoe, na mwananchi ukiambiwa lipa kodi ulipe ile kodi ambayo serikali tumejiridhisha kwamba unaweza ukailipa.
Akiwa wilayani Gairo mkoani Morogoro, makamu huyo wa rais amewaahidi wananchi wa eneo hilo kufuatilia kiundani suala la upotevu wa misitu, huku mkuu wa wilaya hiyo Sirieli Mchembe akafafanua kumekuwa na sababu nyingi zinazochangia hali hiyo, ikiwemo kukatwa miti kwa kigezo cha utengenezaji wa madawati, huku sehemu kubwa ya misitu ikiteketea tofauti na madawati yanayotengenezwa.
Upo uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Ninakufahamu wewe ni mwana mazingira namba moja. Unapoona jangwa hili la Gairo ujue ndio linaelekea Dodoma hivyo. Ule ubaridi na hali ya hewa nzuri jioni hasa pale Dodoma inategemea hii milima ya Gairo na misitu mikubwa tulionayo.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.